Sana kumwona mwanasheria mkuu wa chama akiwa na afya ambayo imeimarika. Kilichobaki ni viungo tu, kwa baadhi yetu ni wataalamu wa tiba, kwa hiyo sio tatizo sana. Sasa hivi Lissu ni Lissu yule ambaye watu walikuwa wanamjua zaidi ya matatizo ya viungo. Sisi kama chama tumefarijika sana, tunawashukuru madaktari wa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa kazi nzuri waliofanya kustabilize afya yake mpaka akaweza kusafiri mpaka Nairobi, kwa sababu isingelikuwa wao tusingelikuwa na Lissu. Pia tunawashukuru sana madaktari wa Nairobi Hospital kwa uweredi walioonyesha katika tiba, na hili litakuwa ni funzo kubwa kwa nchi zetu za Afrika Mashariki katika kuimarisha huduma za afya, na inatupa pia fursa sisi kama chama kutengeneza sera ambazo ni madhubuti zitakazosaidia kuhakikisha kwamba huduma zetu za afya zinakidhi mahitaji ya maeneo yetu. Lissu sasa hivi yuko imara, anaenda tu kufanyiwa rehabilitation na atapata tiba kidogo ya mazoezi ya kurudisha viungo vyake kufanya kazi na pia kumjenga kisaikolojia ili aweze kurudi katika hali yake ya utendaji wa kila siku. Tunawashukuru Watanzania na watu wote walioweza kuchangia matibabu ya Mheshimiwa Lissu pamoja na sisi kama chama. Pia si mbaya tukijipongeza kwa kufanya maamuzi ya msingi ya busara kwa wakati mwafaka na kuhakikisha kwamba watu wanaotetea maslahi mapana ya taifa tunawalinda na kuwahifadhi na kuhakikisha kwamba wanafika salama. Tumejifunza pia kwamba kwa hali ya sasa hivi ya mkengeuko wa kidemokrasia nchini kwetu, tunahitaji kuweka mazingira ambayo yatatoa ulinzi na usimamizi mzuri wa viongozi wetu katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao. Tunamtakia kila la heri na afya njema.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba huko atakapokwenda apate matibabu mazuri, aweze kurudi Tanzania salama.
Kwa hiyo wanataka wa drive wakachukua x-ray ndio.
Ameondoka na nguvu kama mlivyoona, anazungumza, amepona, lakini anahitaji hayo matibabu ya viungo na kadhalika, mazoezi.
Yaani hawa wanaendelea kucheck in kama kawaida, ila gari yetu moja hii kama safari watawapatia, lakini kama ikichelewa ndio maana nasema wanaweza wasizihitaji
Sisi tumefarijika kweli.
kwa sababu kule lazima watakuja
Nirudie tena kwa niaba ya familia kutoa shukurani zetu kwa wananchi wa Tanzania na wananchi wa Kenya ambao wametusupport, wametuunga mkono kwa hali na mali kutoka hiyo tarehe 7 mwezi wa 9 mpaka leo mgonjwa wetu
Thomas anaweza akatumiwa dereva. Hapo x-ray kule wala hawazihitaji.
Ndio naenda sasa hivi.
anapokwenda nje ya nchi kwa ajili ya mazoezi zaidi. Yale mengine tutafuatilia, yale mengine ambayo yamebaki tutafuatilia, na naamini tutafanikiwa vile vile.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba amefikia katika hatua hii, na kwa kuwa sasa Lissu amefikia katika hatua hii, ni wakati vile vile wa kuanza kuitafuta haki ya Lissu. Haki ya matibabu tumeendelea kuitafuta, lakini ni wakati sasa wa kutafuta haki dhidi ya wale waliomfanyia kitendo cha jaribio la mauaji. Na mimi mwito wangu kwa Rais Magufuli, asiishie tu alitoa tweet tu kusema kwamba uchunguzi ufanyike. Sasa ni wakati wa Rais Magufuli kutoka kuzungumza na taifa, kueleza hatua iliyofikiwa ya uchunguzi, lakini kukubaliana vile vile na rai ya wachunguzi wa kimataifa kuruhusiwa kuja Tanzania kufichua ukweli juu ya jaribio hilo la mauaji.
Kwanza niseme Mheshimiwa Lissu tangu alipofika nilipompokea hapa Nairobi mpaka leo anaondoka, namsindikiza hapa asubuhi hii, alfajiri hii ya leo, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu nakumbuka Mheshimiwa Lissu nilimpokea mwili wake, namna unavyomuona, yani unauona mwili ambao kusema ukweli mashaka yalikuwa mengi, mashaka yalikuwa mengi, lakini kupitia Mheshimiwa Lissu nimeona miujiza ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo kubwa katika kipindi chote cha miezi 4 imenipa ujasiri mkubwa sana katika mapambano ya haki na demokrasia. Yaani pamoja nilikuwa tunamsaidia Mheshimiwa Lissu, lakini pia niseme nilikuwa ndani ya darasa la kuweza kupata courage, kupata ujasiri katika mapambano dhidi ya demokrasia. Kwa hiyo kwa kweli ulikuwa ni wakati ambao una mafunzo, una huzuni na una faraja kubwa, lakini faraja yote Mwenyezi Mungu ametia mkono wake kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Ni hilo tu, niwashukuru wa Tanzania, endelea kuwashukuru wa Tanzania na niwashukuru wanachama wa chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, niwashukuru viongozi, hasa mwenyekiti Freeman Mbowe kwa namna ambavyo alituwekea njia na daraja la kuweza kuya process haya mambo, na umoja mzima wa chama, viongozi wa chama na wanachama wa Tanzania, jumuiya mbalimbali, kila mtu aliplay role yake kubwa sana, na naweza kuwitness kwamba hata madaktari wa Nairobi Hospital, wahudumu wote wamefanya kazi na juhudi kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu leo kwamba Mheshimiwa Lissu anakwenda kwa ajili ya mazoezi ya kuweza kutembea, sio kusimama. Anaweza kusimama au anaweza kukaa. Kwa hiyo anakwenda kwenye further process ambayo ni kwenda kufanya refining tu, kwenda kuweka mambo yale yaende sawa zaidi, na atarudi salama. Mimi na hope atarudi salama, na hii kazi ambayo tunaifanya na tunaendelea kuifanya, basi atakuja kuitia nguvu zaidi, na uhakika tunakwenda kuikomboa nchi yetu katika mapambano haya ambayo ya kupigania demokrasia dhidi ya na huu unyama wanaofanyiwa watu. Sio yeye tu Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu ni mfano wa unyama ambao watu wamefanya.
Tunaona afya yake imetengemaa, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia tuwashukuru madaktari wa hospitali ya Nairobi kwa sababu ndivyo juhudi za kwao ndo zimeleta mafanikio haya. Lakini pia tunaendelea kumwombea. Hakuna aliyetegemea kwamba Lissu atatengamaa katika hali hii ambayo tunayoiona. Kwa hiyo binafsi sisi tunashukuru kama wabunge wenzake, lakini kama Watanzania tunaendelea kumwombea na bado tutazidi kumwombea, na tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atarudi salama akiwa katika hali ya kutengamaa zaidi, na tuna imani kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu pamoja na madaktari atasimama tena.
Tunamshukuru sana Mungu na tunashukuru madaktari. Lissu alikuja hapa katika hali ambayo Watanzania wote waliona hajitambui, hajielewi. Leo ni siku ya furaha sana tunapomuaga hapa, anaenda kwa ajili ya matibabu zaidi. Tuna furaha kubwa sana kama chama, kama marafiki zake na kama wabunge wenzake. Leo ni siku ya furaha kubwa sana.
Kwenye hatua kubwa sana, na kwamba leo anakwenda Ulaya kwa ajili ya kuanza matibabu ya mazoezi. Kwangu mimi ni muujiza. Ninamshukuru sana Mungu na naamini kwamba kisasi cha jambo hili Mungu atalipa.
Muujiza, na kama walivyosema madaktari, ni muujiza unaotembea. Alikuja hapa akiwa nusu mfu, anaondoka kwenda Ulaya akiwa mtu kamili anayeweza kuelewa na kuzungumza na hana maumivu, hana kidonda. Mungu ameamua kumtumia Lissu kuwaaibisha waliotaka kuondoa maisha yake na kufikisha ujumbe ule ambao walitaka kuuzima, kwamba mlitaka asiseme, sasa atasema; mlitaka asisikike, sasa atasikika. Mungu ana ujumbe na Lissu na wengine wa aina ya Lissu kwa ajili ya Tanzania na
Kuona hali ya Lissu inavyoendelea vizuri na kwamba kutokana na majeraha makubwa kama yale, na imani kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka mkono wake. Na sasa Lissu anaonekana ana furaha na amesema kwamba chapeni kazi na yeye yuko tayari atarejea. Na wakati nampa ile shuka akasema, First Lady, nikirudi nitachapa kazi vizuri. Na sisi tunapompa zawadi ya shuka ni kwamba ile ni nguo ya kujistiri kwa baridi, na mila ya kwetu ile nguo inatumika kama godoro, maana ukitembea mahali popote unajifunika ili usiweze kupata baridi, na ni nguo ya kujihifadhi. Kwa hiyo tumempa hiyo zawadi kwamba ni shujaa wetu na tuna imani kwamba ataendelea kuwa shujaa wetu mpaka mwisho.
Kwa kiongozi mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba anaondoka kuelekea Ulaya kwa ajili ya hatua za ziada za matibabu. Imani ile ile tuliyokuwa nayo siku tulivyomshusha hapa akiwa hajitambui, akiwa mahututi, akiwa katika hali mbaya, ni imani hiyo hiyo kwamba leo anaondoka akiwa anajitambua, anaondoka akiwa hana jeraha, anaondoka akiwa hana kidonda. Tunaamini, tunaendelea kuweka imani hiyo hiyo, atarudi akiwa anatembea, anakimbia, anatroti na atarudi tuendeleze na mapambano, kwa sababu ndio kwanza tunaendelea kuvuka mabonde ya vivuli vya umauti kufikia malengo yetu makuu.
Imekuwa ni muujiza kwamba Lissu baada ya kushambuliwa kwa risasi nyingi sana leo tunamsindikiza anaondoka na kwenda nje ya Afrika kwa ajili ya matibabu zaidi.
Na hili ni jambo ambalo lina faraja sana kwa watu ambao kwa sisi marafiki tunaomba kwamba aende arudi akiwa mzima na aweze kuendelea na shughuli zake. Lissu amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanazungumza uwazi, ukweli, na hili ni jambo zuri kwamba linasaidia nchi ili tuweze kupiga hatua. Masuala ya kujipendekeza, masuala ya kuongea chini kwa chini hayafai sana kusaidia nchi, lakini Lissu amekuwa akiongea, akiongea na kuongea na hili ni jambo jema. Ni bahati mbaya tu sana kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawapendi mtu anapoongea kwa uwazi na kwa ukweli, wanaona kwamba anajaribu kuwabana au kuwafanya waonekane kwamba wao hawatendi yale yanayopaswa kutendwa.
Kitu ambacho nimekiona, nimekishuhudia leo hapa Nairobi hospital, na baadaye sasa hivi nipo hapa airport, na kitu nilichokishuhudia Dodoma, kama unavyoniona nina tabasamu nzuri mpaka moyoni, lakini nakumbuka ile siku ilivyokuwa Dodoma pale, usingeliona ili tabasamu kwa kweli. Kwa kweli tabasamu la kutoka moyoni leo. Yaani hali niliyoikuta pale nilijua kabisa nikata tamaa kwamba Lissu sasa hatunaye duniani. Lakini kwa uwezo wa Mungu na miujiza wake leo nimeona niko na tabasamu. Lissu akaniita tena binti Limbweni, tumehug, tumefanya nini. Kwa kweli Mungu azidi kumbariki huyu baba, huyu kamanda wetu Lissu, ili awe kiongozi na aende akapate, na nina matumaini atarudi akiwa anatembea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.